Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
So unajua matukio 148 yani kwa wiki.
Wewe
Sasa unajua wana wa town ni wale watu ambao washajipata matukio mengi nini, yani wana storyline nzuri nini, so yeah, hivyo.
washajipata nini? Lukamba, mara mwisho tumefanya interview nakumbuka ulisema wewe ni bonge la handsome.
As you can see.
Kamera ishuke chini kidogo tumwangalie Lukamba, eh?
Mnadhani mnaona.
Sasa Lukamba kama yeye ni the first bonge la handsome, why kwenye relationship yake haidumu? Watu wanajiuliza sana, comment ni nyingi.
Sasa mimi iko hivi mimi ni kijana mmoja loyal sana kwenye mapenzi. Mimi as long as nikiwa na mtu huwa najitoa kuanzia akili, roho, kila kitu. Unaelewa? Huwa na focus sana na mtu natulia.
Unakopesha hadi moyo.
Ehe, mimi ndo nilivyo. Mimi nikipenda napenda kweli. Wananijua marafiki zangu. Kwanza waga na wablock. Yaani sitakagi undugu, sitakagi nini yani mimi kwenye mahusiano. Lakini as long tukienda nikianza kuona wenzangu sikuelewelewi, naanza kuona havieleweki, mimi huwa ni mwepesi sana ku move on. Yaani mimi ni mwepesi sana. Yaani mimi naweza nika move on hata kesho. Hutoamini. Yaani kama nilikupenda, kama nakupenda mpaka nalia, lakini naweza nika move on kesho.
Eh?
Ni mtu wa design hiyo, so hivyo.
Hivi ulizani kwa nini maex zako Lukamba huwa hawajawahi kukuongelea vizuri kabisa on digital platform? Kwa sababu wewe mzuri handsome sana au vipi? Wanayoongeaga ni kweli baada ya kuachana?
So kweli, ni vitu ambavyo unajua mtu akiwa na hasira, Mtu akiwa na hasira anaweza akaongea chochote kile anachojisikia. Na mimi huwa sijawahi kuwalaumu na sijawahi kwa mind sana, najuaga tu ni hasira za muda mfupi, baadaye then watakuwa wako sawa. Kwa sababu mimi na ma ex wengi sana ambao ni ma ex ambao ukiwauliza maisha mimi ni wapo wengi na ni wakali kuliko hao unaojua wewe.
Kuachana na maex wa digital platform kuna wengine. Ala?
Umeelewa? Mimi tangu nimeanza kudate wanawake wa Kitanzania ndio hizi heka zote unazoona zimekuwa. Lakini mimi nilikuwa na date wanawake ambao ni wa nje. Mimi nilikuwa mademu wangu wa Kenya, Germany, wapi. Ndio ilikuwa mademu zangu wa hivyo. Na mademu walikuwa na participate na labda wale ndio walitakiwa kunisema sana kwa sababu wale ndio nilikuwa nakula hela zao sana. Umeelewa?
Una?
Nilikuwa nakula hela zao sana.
It means Lukamba yeye kwa mwanamke anafuata kitu.
Not, mimi si kumuomba hela bana. Yaani mimi unajua from nowhere tu wananipaga tu wenyewe yani.
Kupaga.
Sasa baadaye tena.
Basi una nafasi ya kujisifia handsome basi.
Of course mimi ni handsome, I'm so handsome tu. Show show.
Shosho.
Show zinapigwa vizuri nini vizuri, yani kila kitu. Kwa hiyo mwanamke anakuwa yuko full package.
Lakini yule mwanamke wako wa kwanza ulioleza naye yule alikataa hicho kitu. Kwanza alishtuka nani?
Hawezi kusema. Lakini wewe unaelewa.
Wewe.
Huwezi kumwataki mtu boya boya tu.
Hivi sasa hivi ikitokea mwanamke wako uliyebahatika kupata naye mtoto akikuomba msamaha kama mzazi mwenzio muweze kurudi kwenye game le mtoto, uko tayari Lukamba?
No. No, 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 no. Namrespect kama mwanamke ambaye nimeishi naye vizuri na tuna mtoto. Kwa moment ambayo tayari tumepitia mimi na yeye na mimi hatuwezi kuwa wapenzi. Unajua mapenzi ni feeling. Lazima muwe mna feeling fulani hivi, lakini kama kuna feeling fulani haipo, hamwezi kufanya chochote kile. Unaelewa? Yeah, to be honest, haiwezekani.
Lukamba tangia ametoka ameachana na ile relationship yake iliyokuwa inamsumbua mpaka sasa hivi uko single.
Niko single kiukweli na vigezo CV wanaruhusiwa kutuma CV.
Lukamba, lakini mimi nakumbuka interview yako ya mwisho ulikuwepo na bibie. Nakumbuka ulisema mwezi kuachana kabisa, kifo kitawatenganisha. Hivi hivyo vitu vinatokanaga na nini? Najiuliza, anasema mbona sielewi mwanamke.
Kama Manara mwenyewe anaomba watu wamwombee dua, basi inaelekana jini mkata kamba kaingia ndani kakata kamba, uelewa? Hivi vitu vinaweka. Mimi unajua mahusiano, mapenzi yanaisha. Mapenzi yanaisha, so ikifika time mapenzi yakiisha, mnatakiwa muheshimiane tu, mpendane kama zamani. We used to be friend before, mpeane tu connection fresh, mkutana msapotiana, so mambo ya kuongeana ongeana uongo uongo, shit za hapa na pale, so sawa, yeah.
Hivi kama Manara anaomba dua, it means day of the end asije akachana na mwanamke aliyoko naye kwenye ndoa ambayo ni more than one married. Kipi cha kumwombea kama wewe?
Mimi na nataka kumwambia labda bro aendelee kuomba dua kwa sababu husda ni nyingi, umeelewa? Husda ni nyingi sana na binadamu hawapendagi kuona binadamu wenzio wakiwa na furaha.
Hiyo ndo kawaida. Maskini sisi siku zote tunatakaga kuonaga tu mwenzie anapata tabu tu. Yani wewe ukikuona umekaa kwenye mapenzi yako amekunyokea tabu, roho inamuuma. Yani anataka wewe upate tabu tu, alafu yeye analizika. Na ndio maana unakuta sasa hivi watu wengi sana wanasupport sana kwenye umbea sana kuliko kwenye kusupport biashara, kusupport kazi nini. Unaweza ukatoa kazi watu wakaona, lakini ukitweet kitu cha kijinga unaona watu wanajiuliza, ah, kumbe mlikuwepo.
Lakini comment ya Lukamba baada ya kuona kapo ya Manara na Zailisa, hivi wewe unaiona kwa muonekano gani? Hebu sema ukweli kabisa na macho yako yote mawili.
Sometimes usimjaji mtu sana kwa sababu inategemea. Inategemea, sisi tunaweza kumuona kwa jicho lingine kwamba hawezi kukaa lakini akakaa. Unaelewa? Sisi sio Mungu, sisi sio wao, tunakaa nao kwenye maisha. Ni vitu ambavyo akiamua, unajua mwanamke maamuzi ya kukaa kwenye ndoa ni maamuzi, na ndoa inalindwa na mwanamke. Kama unaelewa. Mwanamke akiamua kulinda ndoa yake atalinda, asipoamua kulinda hivyo.
Lukamba, baada ya track yako ya mwisho kuachia, tungetegemea back to back ungeendelea kuachia track juu ya track.
Nimetoa Jengauza juzi na kama hata haina hata wiki mbili.
Baada ya Jengauza tungetegemea back to back.
Sasa back to back muziki haufanywi hivyo. Back to back sio muziki, sio kama eti unaenda muziki la unapoingia studio unamaliza hela, Liza atachukua hela, producer atachukua hela, ukitoka hapo utaenda kushoot unatumia hela. Sasa sina hela ya hiyo eti kusema eti ndio kila siku ni wanatolea kazi. Lazima mtulie hata wiki mbili, mwezi mmoja miwili mnatoa, lazima tuende hivyo.
Lukamba mpaka mwezi wa 6 hujafika, atakuwa ameshafanya collaboration na msanii gani wa hapa Bongo?
Na collab ya nje ambayo kesho naenda kuifanya. Na mpaka mwezi wa 6 nitakuwa nimeshatoa EP ya zaidi ya nyimbo 7 au 10.
Big up sana kwa time.
Thank you so much.
Enjoy.
I love it.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.